Baada ya wasanii wa kikundi cha Kasafu Production kwenda location kwa kazi ya kwanza kabisa, wamekuja na movie ambayo inaitwa Kiburi Cha Mapenzi. Fuatilia vizuri mikasa yote ambayo iko ndani ya hii movie. Ukweli, ukitaka utamu ingia ndani. Hii ni kazi ya kwanza kutoka kikundi ambacho kinapatikana Kakubiro, kinaitwa Kasafu Production, ambapo kiko chini ya mkurugenzi Genzi Video Production. Hivyo kazi ambazo zitakazoendelea kuwepo tena mbeleni, mtaendelea kuenjoy na kujifunza zaidi, maana makusudi ya kikundi ni kwa ajili ya kuelimisha, kuburudisha, lakini pia na kufundisha zaidi kuhusiana na sanaa. Wasanii wote wanawakaribisha sana katika movie yao ya Kiburi Cha Mapenzi.
Wewe tangia nije hapa hujajua kwamba mimi ni nani? Kiufupi, mimi ndio baba wa familia ya hapa. Usokolo kwinyo tu. Unamsuta mume wako. Una akili wewe?
Usokolo nini?
Usokolo kwinyo.
Nadhani mtu anajionyesha upole wake hapa. Hapo unaweza kumuona mtu, kwa mfano sisi wanawake, ukimwangalia hapa ni mzuri, mrembo, roho yake, tabia ile, moyo wake unakuta hapendi kukaa na watu, ana roho mbaya. Kwa hiyo ndo hao Wakurya walivyo.
Nimeachiwa hapa kazi na wewe fanya kazi. Sasa mimi naondoka nikute kazi ishamaliza.
Haya, action.
Aisee, nimesema toka hapo, toka haraka.
We Chacha.
Kaka.
Kitu gani? Kwa hiyo utanifanya nini?
Wakurya wana kazi wewe. Tena kule ushika jembe la sheli na hii sura yako iliyokuwa kama kamdoli ndo shoga yangu. Utafanana kinyago cha mpapule.
Na huwezi kutuingilia katika mapenzi yetu.
Kitu gani? Wewe unafanya nini? Hata
Mimi bwana nishakwambia sitokata tamaa katika maisha yangu kutafuta, na sitokata tamaa ya kukupenda, wala hata kama ukiendelea kunipanga, kuendelea kunikataa, kuendelea kutonifanya hata siku moja ni enjoy.
Unaregea kinyumba chenye kibaya kibaya namna hii. Kitu gani sasa?
Kasafu. Kasafu. Hapa ndo wasanii hii.
Wa.
Wasanii hii.
Wa.
Hapa ndo Lulanzi
yetu.
Sasa tuanze kuulizana vitu vya muhimu. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Saa 5:02.